Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Mirathul Anbiya, leo tuna furaha kubwa ya kuwa ni kuanza kipindi hiki, kipindi ambacho kitakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumzia Mirathul Anbiya. Na maana ya Mirathul Anbiya nadhani itafahamika kwa uwazi kabisa ndani ya kipindi hiki au darasa hii ya mwanzo kabisa ya kwanza. Ama maudhui ambayo tutakuwa ni kuanza nayo ni maudhui ambayo inafungamana na mirathi yenyewe. Maana tukisema Mirathul Anbiya tunarejea kuwa ni elimu ambayo ameirithisha manabii kuwarithisha wanachuoni wanavioni. Kwa maudhui ya kwanza itakuwa ni kuhusiana na fadhul ilm, ubora wa elimu, ubora wa mirathi hiyo, mirathi ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pasina kupoteza wakati kabisa, tutaingia moja kabisa katika samimi al-mawdu', na lakini kabla ya kuingia tutakuwa tumetoa utangulizi ambao utakuwa ni taarifu ya ilmu, maana ya elimu lughatan wa istiraha, kilugha na kisheria. Yani wanachuoni wanapotaja elimu huwa wanakusudia nini au sheria inakusudia nini maana ya elimu. Wanasema wanachuoni ikiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akitolea maana ya elimu kwa kusema al-ilm lughatan tanqidhul jahl, ni kutoa ujinga, ni kuondosha ujinga. Wa huwa idraku shay, nayo elimu ni kukidiriki na kukifahamu kitu, ala ma huwa alayhi, kama ambavyo kilivyo, yani kukifahamu kitu kwa uhakika wake, kukifahamu kitu kama ambavyo kinafahamika mbele ya wale wanaokijua kitu kama hicho. Lakini kadhalika idrakan jazima, ni kukifahamu kitu ukweli wa kukifahamu, yani kukifahamu ufahamu ambao umefika kikomo, ambao una shaka ndani yake, ufahamu ambao ni wa ndani kabisa. Hiyo ndio elimu. Kwa elimu ni kuondosha ujinga, au kwa wengine wakasema alilmu aksul jahl, ni kinyume cha ujinga, ni kinyume cha kutokufahamu kitu. Kama elimu ni kukifahamu kitu fulani, ufahamu ambao ni sahihi, ufahamu ambao unafahamisha kitu, uhakika wa kitu kama hicho. Hii ni maana ya elimu kwa wanachuoni wa lugha. Ama tukirejea elimu katika istilahi ya sheria au katika sheria ya Kiislamu, tunaposema elimu huwa tunakusudia kitu gani? Faqad qala ba'du ahli al-ilm, wamesema baadhi ya wanachuoni kuhusiana na elimu kuwa al-ilmu huwa ma'rifatu, ni ufahamu ukifahamu kitu fulani, wa dhiddu al-jahl, lakini kadhalika elimu ni kinyume cha ujinga. Waqala akharun, na wakasema baadhi ya wanachuoni wengine, min ahli al-ilm, katika wanachuoni, innal ilma awdahu min an yu'arrafa, elimu iko wazi kabisa, haihitajiki kutolewa taarifa.
Hahitaji kutolewa maana ya elimu, maana kila mmoja ukimtajia elimu anafahamu elimu ni nini. Yaani hahitaji tena kuanza kuingia na kuanza kutafuta maana ya elimu, maana kila mmoja anafahamu jambo kama hili. Ukimwambia hii ni elimu, basi mtu anajua ni kufahamu kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kitu kama hicho. Ibadallah, mpenzi mtazamaji wa kipindi kama hichi, wal ilmu alladhi na'ani, elimu ambayo tunaikusudia kuizungumzia katika wakati kama huu, huwa ilmu shar'i, ni elimu ya kisheria. Wal muradu bihi, na muradu elimu ya kisheria, ilmu ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala, ni elimu ya yale ambayo ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ala rasulihi, kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio elimu ambayo tunaizungumzia. Min albayinat, katika ubainifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni kuteremsha kwa nabii kama huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walhuda, lakini kadhalika na uongofu ambao amekuja nao nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Fal ilmu alladhi fihi thana, hivyo basi elimu ambayo kumetajwa ndani yake sifa na kumesifiwa wale ni kuibeba elimu hiyo au kuitafuta elimu kama hiyo, huwa ilmu alwahi, ni elimu ya wahi. Na tukisema elimu ya wahi, ina maana ni kutafuta elimu ya Qur'an, kuijua Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa elimu ambayo imetajwa fadhila zake na ametajwa na kusifiwa wale wenye kushikamana na elimu kama hii ni wale ambao wameshikamana na elimu ya Qur'ani na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo basi, na hilo unalipata kwa ushahidi wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ambavyo amepokea al-Imam Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, yule ambaye anamtakia Allah subhanahu wa ta'ala khair, anamtakia baraka na fadhila nyingi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumpa ufahamu wa kuifahamu dini. Kwa elimu ambayo ni maksud wa thanaa ambayo imesifiwa na kutajwa vizuri na kushikamana elimu kama hii ni elimu ya kisheria. Lakini si kwa maneno haya tunakuwa ni nukataa elimu zingine, la, bali elimu ambayo ni muqaddam yenye kutangulizwa ni elimu ya kisheria, elimu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kufahamu sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elimu kama hii ya kufahamu Qur'ani wa sunna min afdali al-a'mali salihah, ni moja katika matendo mazuri au matendo yaliokuwa bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min afdal wa ajal, nayo elimu hii au kutafuta elimu hii ni bora na ni tukufu sana ya ibadati. Yani kama kuna ibada ni bora, basi elimu ya ibada ya kutafuta elimu ndio ibada iliyokuwa bora kulikoni ibada zingine. Kwa nini tunasema kwamba ibada hii ya kutafuta elimu ni moja katika ibada ambazo ni tukufu na ni bora sana kulikoni ibada zingine? Kwanza kabisa, li'annahu naw'un min al-jihad, moja kabisa kwamba elimu hii ni aina moja katika aina za jihad fi sabilillah, jihad ya kupigana kuipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Fa inna dina, kwani dini ya Allah subhanahu wa ta'ala innama qama bi amrain, dini hii ya Kiislamu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imesimama kwa mambo mawili ambayo ni al-ilmu wal-burhan. Jambo la kwanza kabisa ni elimu ambayo itakuwa imefanana au imefuatana na hoja, kwamba dini hii imesimama kwa kushikamana na elimu, kwa kusimamisha elimu, lakini kadhalika na burhan, na kuwa na hoja. Na haiwezekani mtu akapata hoja isipokuwa baada ya kuwa ameshikamana na elimu. Thumma baada ya hapo kusimamisha hoja kwa wale mukhalifin wenye kwenda kinyume na elimu kama hii au kwenda kinyume na dini kama hii, pia imesimama dini hii kwa kital wa sinan, kwa watu kupigana kadhalika na kusimamisha silaha, ikawa ni dini hii inayokusimama. Na yote haya yanafuatwa kama ilivyo daraja lake, kwamba linatangulizwa elimu, kisha baada ya elimu ndio inakuja qital, yani kupigana. Kwa hiyo tunashangaa na tunastaajabika na wale ambao wanatanguliza qital ala alilm, Wanatanguliza kupigana kwanza, kusimamisha dini kwa kupigana, na wakaachana na elimu, kwamba jambo la kwanza ni elimu. Na hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 aliyoko katika mji wa Maka ilikuwa ni akitoa elimu na kusimamisha hoja kwa washirikina. Kisha baada ya hapo ndio miaka mingine 10 ambayo ameenda Madina ndio ikaja kupatikana jihad. Mwanzo ilikuwa ni kwanza ni kusimamisha elimu, kusimamisha hoja kwa wale ambao wameenda kinyume na elimu na dini kama hii. Kisha baada ya hapo daraja la pili au martaba ya pili ndiyo tunakuja kupigana. Hakika elimu Allah subhanahu wa ta'ala ameifadhilisha na ametaja fadhila zake nyingi sana ndani ya Qur'an na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini elimu hii ni ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha manabii waliotangulia, lakini kadhalika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au umma huu umefadhilishwa kwa hilo pia. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa yale ambayo amemfadhilisha nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah jalla al-Maula katika suratu An-Nisa, wa anzala Allahu alayka al-kitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takunu ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii anaonesha ubora na neema ambazo kamfadhilisha na kampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalika na kaupa umma huo kwa ujumla. Wa anzala Allahu alayka alkitab, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekuteremshia wewe kitabu al-Qur'an wal hikma, lakini kadhalika amekuteremshia hikma, maneno ya wahi ambayo ni sunna zake Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wa allamak, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amekufundisha yeye Muhammad ma lam takun ta'lam, yale ambayo ulikuwa uyafahamu hapo mwanzo. Wa kana fadlullah, na hiyo limekuwa kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala kukuteremshia Qur'an, kukuteremshia hikma, lakini kadhalika na kufundisha na kuelekeza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni kubwa. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha kwa manabii wengine kuwa aliwapa elimu kama ya kwa Yusuf, kadhalika kwa Musa alayhi salatu wassalam. Anasema Allah tabaraka wa taala kuhusiana na Yusuf Siddiq alayhi salatu wassalam, walamma balagha ashuddahu atinahu hukma wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Na hivyo ndio ambavyo tunawalipa wale wema ambao ni kushikamana na misimamo au na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi tofauti tofauti anaeleza ubora wa elimu na wenye kushikamana na elimu kama hii. Lakini kadhalika miongoni mwa fadhila za elimu kuwa ni mirathi ya manabii, kama ambavyo tumeona aya za mwanzo kuwa Allah aliwapa manabii elimu kwa mtume wetu, kadhalika Musa wa Isa, wote alisema maneno kama hayo ya kuwapa elimu. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuirithi elimu hii kutoka kwa manabii waliomtangulia, lakini kadhalika na wanachuoni wakawa ni kurithi elimu hii kutoka kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa miongoni mwa fadhila kubwa za elimu kama hii, annau irthul anbiya, kwamba elimu kama hii ni mirathi ya manabii. Fal anbiya alayhimus salatu wassalam, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawakuacha mirathi ya pesa za dinari au dirham. Na hii inafahamika kwa manabii wa Allah huwa hawarithiwi. Manabii wakifa huwa hawarithiwi, bali mali zao zinakuwa zinaenda katika baitul mali ya kunufaika wale waumini wenye kumfuata nabii kama huyo. Lakini isipokuwa kitu kimoja tu ndio kimeruhusiwa kurithiwa kwa manabii, nacho ni elimu. Kwa manabii hawakuacha mirathi aina yoyote, hawakuacha pesa, hawakurithiwa pesa wala mali za aina yoyote isipokuwa ni elimu. Fa anta al'an, tizama wewe ndugu mtazamaji, upo katika zama hii au katika karne ya 15 leo, lakini ukiwa ni mwenye kushikamana na elimu, basi utahesabika wewe ni umemrithi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubora ulioje! Wewe na mtume kumepita takriban karne 15, lakini ukishikamana na elimu unayekuwa umeingia katika wale ambao wamemrithi mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubora ulioje wa kumrithi nabii kama huyu, ubora ulioje wa kuwarithi manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inatosheleza kuwa ni fadhila kubwa kwa yule mwenye kushikamana na elimu. Kutoka kwa Kaisi anaelezea kuwa alifika mtu mmoja kwa Abi Darda, na aliyekuwa Abi Darda yupo katika sehemu za Baghdad au Dimashqi.
Kama baadhi ya riwaya ambazo zinaeleza yuko kwa sehemu za Dimashqi. Mtu huyo ametoka masafa marefu sana, inasemekana alitoka katika mji wa Madina mpaka kwenda Dimashqi na kwenda kutafuta jambo moja. Alipofika kwa Abi Darda akamuuliza Abi Darda, kitu gani kimekuleta wewe ndugu yangu? Yule sahaba akawa ni kumwambia kwamba sijaje isipokuwa samitu hadith au balaghani hadithu tuhadithu ani rasulillah, kuna hadithi nimesikia wewe unaihadithia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndo Abu Darda akaamua kumwelezea akamwambia, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man salaka tariqan yabtaghi fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yule mwenye kushika njia aliyakuwa anatafuta elimu katika njia hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamwepesishia na kumwepesishia njia ya kuelekea katika janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila iliyoje kwa yule mwenye kushikamana na elimu, kuwa anarahisishiwa na kuwepesishiwa njia ya kuelekea katika janna. Kila mmoja huwa anatamani kuingia katika janna, na kila mmoja anafanya ibadati ili amkutane na Allah amemridhia na amuingize katika janna yake. Kama kweli unahitaji janna ya Allah, basi shikamana na hili ili uwepesishiwe njia ya kuelekea katika janna ya Allah jalla al-Maula. Wa innal malaika, lakini Abu Darda anaendelea kuelezea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hakika ya malaika la tadau ajnihata, huwa wanaweka mbawa zao, wanamfunika kwa mbawa zao, litalibi ilm, kumfunika yule mwenye kushikamana na kutafuta elimu, ridhan bima yasna, kwa kuridhia kile ambacho anakuwa mwenye kukifanya mtu kama huyu. Yani malaika, Allah subhanahu wa ta'ala ajajalia malaika kwenda kuwafunika watu wenye kutafuta mali, watu labda wenye kufanya ibada ya swala sana, wenye kupigana jihad, wenye kufanya ibada ya hija, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kajalia malaika wanaenda kumfunika nani? Yule mwenye kushikamana na elimu. Hii yote inaonyesha ubora na fadhila za elimu, yani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameifadhilisha ibada hii juu ya ibada zingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kubainisha fadhila za elimu kama hii, wa innal alima, na hakika mwenye kushikamana na elimu, mwanachuoni yule ambaye ametumia wakati wake kutafuta elimu kama hii, la yastaghfir lahu man fi samawati wa man fil ard, wanamtakia msamaha yeye walioko mbinguni na ardhini. Walioko mbinguni ishatangulia ni kwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubora ulioje wa kutakiwa msamaha na malaika kama hao, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao hawamwasi, lakini kadhalika na walioko ardhini pia wanamtakia msamaha katika wanyama na vinginevyo. Hatta alhitanu fil ma, hata samaki ambao wako majini huwa wanamtakia fadhila na kutakia msamaha mtu kama huyu mwenye kushikamana, mwenye kutumia nafasi yake, kutumia wakati wake kutafuta elimu ya kisheria, kutumia wakati wake kusoma qala Allah qala rasulu qala sahaba. Wa fadlu al-alim ala al-abid, na ubora wa mwanachuoni mwenye kushikamana na elimu na yule ambaye mwenye kufanya ibada pasi na kuwa na elimu. Yeye anashikamana na ibada lakini hajui ibada hizo amezipatia wapi, ajui kwamba hizo ibada akizifanya kuna maelekezo gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni kila siku ni kuamka kutekeleza ibada, la hajui kitu gani ambacho ameelekezwa. Kafadhul qamar, tizama yule mwenye kushikamana na ibada au na mwanachuoni wanafadhalishwa ni sawasawa na mwezi. Yani mwanachuoni au yule mwenye kushikamana na elimu ubora wake ni sawasawa na mwezi, ala sairin kawakib, kulingamanisha na nyota zingine. Yani mwezi huwa unaonekana kuliko nyota zingine, unang'aa sana. Kwa ubora wa mwanachuoni daraja yake ni la juu, lenye kung'aa, lenye kufahamika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo watu wanaoona mwezi kulikoni na zile nyota zingine ambazo ziko pembezoni mwake, kwamba mwezi unakuwa una mwanga mkubwa kulikoni zile nyota ambazo ziko pembeni. Wa innal ulama warathatul anbiya, na hakika wanachuoni wanaoshikamana na elimu kama hii ni warithi wa manabii. Wa innal anbiya, na manabii, lam yuwarithuhum dinaran wala dirham, hawajawarithisha na kuachia mirathi ya dinari au dirham. Wa innama warathu ilma, isipokuwa wao waliwarithisha elimu. Faman akhadhahu, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuchukua elimu kama hii, akhadha bihadhin wafin, atakuwa amechukua katika daraja au amechukua daraja iliyokuwa kubwa sana.
Hadithi hii amepokea Imamu Abu Daud, kadhalika Tirmidhi, na ina shawaidi nyingi kama ambazo zimetokea kutoka kwa Abi Huraira ambazo zimesahihishwa na Imam Bukhari, kadhalika Imam Muslim. Kwa elimu kama hii ina fadhila nyingi nyingi na dalili zimekuja za kuonesha elimu kama hii. Lakini la mwisho kabisa kwamba elimu hii ni elimu yenye kubakia, fadhila zake ni elimu yenye kubakia na haimaliziki, kinyume na wale wenye kutafuta pesa, kutafuta mali, huwa zao zinakuisha na kumalizika. Lakini yule ambaye atakuwa nimeshikamana kutafuta elimu, basi elimu yake inakuwa ni kubakia hata baada ya mauti yake, kama ambavyo imepokelewa katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapofariki basi matendo yake huwa yanakatika isipokuwa matendo ya sampuli tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akifariki mtu matendo yake yanamalizika isipokuwa maeneo au matendo yako matatu. Sadaqatun jariya, ni sadaka mtu ambaye ameiacha inayokuendelea, amejenga msikiti, amechimba kisima na mengineyo ambayo itakuwa ni sadaka zenye kuendelea. Au ilmu yuntafau bihi, au lingine ambayo itakuwa ni kubakia ni elimu ya manufaa, elimu ambayo amewafundisha watu akawaacha wananufaika na elimu kama hiyo, basi itakuwa ni kupata thawabu zake ni kuendelea. Lakini pia elimu ni jambo ambalo lina ubora, kwamba kwa sababu yenyewe inamlinda mwanadamu, na tofauti na mali, mwanadamu anakuwa ni mwenye kulinda mali kuliko ni pesa au kuliko ni elimu. Elimu yenyewe inakuwa ni kumlinda, lakini mali yeye anakuwa mwenye kuilinda. Kwa hiyo unahangaika kuitafuta, lakini pia unahangaika kuilinda. Lakini ubora ulioje wa elimu, ukishaipata elimu kama hii, jambo katika kuitafuta kutakuwa kuna baadhi ya mambo au tabu fulani zinapatikana, lakini ukishaipata elimu hii inakuwa yenyewe ni kulinda, sio wewe tena ule kuilinda, inakuelekeza katika njia ya sawa. Elimu inamuongoza mtu na kumpeleka katika nuru ya kukutana na Allah aliyakuwa ni kumridhia. Mwisho kabisa, tukitimishe maneno yetu au kipindi hiki chetu kwa maneno ambayo ameyataja Imamu Nawawi kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kwamba kafa bil ilmi sharafan, inatosheleza kwa elimu kuwa ni utukufu, ayadaihi man la yuhsinu, kwa kudai na kutaja kutaka kuwa aonekane ni mwenye elimu yule ambaye si katika watu wa elimu. Kisha wayaghdabu idha wayuhibbu ayunsiba ilayhi, na anapenda elimu kama hii anasabishwa ni aitwe ni mwanachuoni. Wakafa biljahli dhamman, na inatosheleza kwa ujinga kuwa ni jambo linalotajwa vibaya, kwamba ayatabarra man huwa fi, kujiweka mbali yule ambaye yupo katika hilo. Kwa elimu ina fadhila na maneno mengi, dalili zimekuja katika Qur'an na Sunna za kuonesha ubora wa elimu. Kwa kulingana na uchache wa kipindi chetu, wa dakika za kipindi chetu, tutakuwa tunakomeka na haya machache ambayo tumeyazungumzia kuhusiana na ubora na fadhila za elimu. Kwa kuwa pamoja nasi, kuwa mnakufuatilia vipindi kama hivi kwa mengi mengi ambayo yatakuwa yanahusiana na elimu na kuhusiana na mirathi hii ya manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapa, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni kushikamana na elimu na tuwe ni kudiriki fadhila za elimu kama ambavyo ameahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki, na baada ya kutuonesha haki hiyo tuwe ni kuifuata, na tuoneshe batil, na baada ya kutuonesha batil tuwe ni kuepuka na kuwa mbali na batil kama hiyo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.